Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda amehimiza Watanzania kuwa na fahari ya kutoa kwa hiari michango ya kusaidia maendeleo ya elimu nchini, hasa kwa kuchangia shule walizosoma ili kusaidia jitihada za serikali katika kuboresha mazingira ya kujifunza na kufundishia. Profesa Mkenda ametoa wito huo alipokuwa akifungua na kukabidhi mradi wa nyumba za walimu katika shule ya msingi Msinune katika halmashauri ya Chalinze mkoani Pwani zilizojengwa kwa uhifadhi wa taasisi ya Flaviana Matata kwa kushirikiana na Mamlaka ya Elimu Tanzania TEA kupitia Mfuko wa Elimu wa Taifa kwa thamani ya shilingi bilioni 150.
Fursa katika, wanasema elimu ndio ufunguo wa maisha. Kwa hiyo ukitoa elimu kwa mtoto unamfungulia maisha mazuri, na serikali kazi yake ni ufunguo, kila mtoto afunguliwe. Asifunguliwe mtoto wa Mkenda zaidi kuliko mtoto wa Bahati, asifunguliwe mtoto sijui wa Msinune zaidi kuliko mtoto aliyopo Mkazi. Kazi kubwa sana ambayo lazima tuifanye kwenye elimu, na hii tutaifanya, sio kwamba kila siku itakuwa rahisi, ni kuhakikisha kwamba tunagawa fursa na rasilimali kwa haki.
Waziri Mkenda amesema uamuzi wa serikali wa kutoa elimu bila ada kuanzia elimu ya awali hadi kidato cha sita katika shule za umma haizuii wananchi kutoa michango ya elimu katika maeneo yao. Amesema wananchi wamekuwa wepesi kutoa michango katika masuala ya kijamii ikiwa pamoja na harusi na hivyo hali hiyo waelekeze kwenye sekta ya elimu pia.
Msinune oye! Naanza kwanza kwa kutoa shukrani za pekee kwa kupata fursa hii na heshima kubwa ya kuja hapa kwa ajili ya kuja kupokea majengo, nyumba za walimu ambazo zimejengwa kwa ushirikiano wa Flaviana Matata Foundation na Mamlaka ya Elimu Tanzania. Nyumba hizo mbili zishakamilika, nne ndio zimekamilika sasa, nyingine mbili zitakamilika baadaye. Kwa hiyo makabidhiano ni nyumba sita, zile mbili ambazo zimeshaanza na hizi nyingine nne ambazo zimekamilika ambazo zitaanza sasa kutumika. Flaviana, tunakushukuru sana. Wewe kwa namna ya pekee utakuwa umekuwa chachu kwa ajili ya ujenzi huu. Mamlaka ya Elimu itajenga tu, lakini unapokuja mtu kama wewe na kutafuta fedha na kuwa mdau kwenye Mamlaka ya Elimu kuziingiza mle kwa ajili ya ujenzi, na wewe umechagua kujenga Msinune, ukuchagua kujenga kijijini kwenu, unatia chachu kwa sababu mamlaka na yenyewe inafuata na kutekeleza. Kwa kweli kweli kabisa, najivunia sana kazi yako.
Awali mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Flaviana Matata, Flaviana Matata, amehimiza Mtanzania mmoja mmoja kuchangia katika jitihada za kuboresha sekta ya elimu, ambapo amesema nchi inajengwa na Watanzania wenyewe na sio kutegemea wafadhili kutoka nje. Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Elimu Tanzania TEA, Bahati Geunze, amesema mamlaka imetumia shilingi bilioni 1.7 kufadhili miradi mbalimbali ya elimu katika mkoa wa Pwani kwa kipindi cha miaka mitatu kuanzia mwaka 2020 mpaka mwaka 2021.
Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mwaka wa fedha 2020/21 miradi iliyofadhiliwa na mfuko wa elimu katika wilaya ya Bagamoyo ilikuwa yenye thamani ya shilingi milioni 175, ambapo halmashauri ya wilaya ya Chalinze ilifadhiliwa miradi yenye thamani ya shilingi milioni 115 na halmashauri ya Bagamoyo yenyewe ilifadhiliwa shilingi milioni 60. Katika mwaka wa fedha 2021/22 halmashauri ya wilaya ya Chalinze ilipata ufadhili wa ujenzi wa nyumba za walimu sita zenye thamani ya shilingi milioni 150 ambazo ndio hizi leo zinaweza kuzinduliwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mwaka wa fedha 2022/23 TEA inafadhili miradi mbalimbali katika wilaya ya Bagamoyo yenye thamani ya shilingi milioni 422.6, na kati ya fedha hizo halmashauri ya wilaya ya Chalinze inanufaika na miradi yenye thamani ya shilingi milioni 111.3.
Shukrani sana kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV.
Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado huja subscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.